Water what doesn't grow, give up, let it go. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try.
Kamati ya maandalizi waelekeze wachungaji sehemu ya kukaa tafadhali, sehemu yao ya kukaa.
Est-ce que tu peux bouger? Telle est ma place ça. On y va.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Aha.
On y va. Come on.
Aha.
La Bible dit,
Uko pale kumlango, niulize Francis ndo nani?
Mama Zatema anaingia ndani ya ukumbi.
Bembeleze.
Huyo huyo huyo.
Yes. Kuna hapa ambapo tulipo ni kanisani. Kwa hiyo lazima tuheshimu mjengo huu, kwa maana tupo mahali patakatifu, tupo mahali ambapo watu wanakuja kuabudia. Kwa hiyo nitaomba masharti nayo pia izingatiwe ya kanisa hii jamani. Licha ya kwamba ni soiree, pia kijana mwenzangu ni sharti ndogo sana tu, hebu itoe weka.
Alright. Cheza hapo ulipo, cheza. Unaruhusiwa kucheza hapo ulipo. Hujakatazwa. Bouger, bouger, bouger.
Yes. Ndio, labda watu watajiuliza maswali, mbona bibi na bwana harusi hawafiki?
Nayebi aza na ba faiblesse qui me fait mal au cœur, qui fait mal à la tête.
C'est parfois insupportable. Ça attriste même le Saint-Esprit.
Mais nakuti epai na ye quelque chose de bien.
Kwa heshima na taazima niweze kutambua uwepo wa familia ya bi harusi ndani ya ukumbi.
Mami kokoko moto bomoni pembeni nde moto aganye match oyo losambo efuti mpe ngai yo. Oh, nalingi bino ye mpe nalingi ye mingi, aza motu ya mpona ngai kosunga poto kumela ye. Bolingo na ngai nalotaki yango na ndoto. Lakisa kokoma te esili ata baboye. Moto bomoni pembeni nde monga losambo na ngai, Nzambe apesi mpe ngai yo. Boyebi nalingi bino, ye mpe nalingi ye mingi, aza motu ya konanga bosambela topambwama ye.
Te akende ye oyo ya kotika te alela ye oyo moto akolengela ye oyo Nzambe apesi moto akomema na famille moto ya koyokela ye oyo mokolo nakovwama kaka ye moto nga nalingi ye oyo baninga boyoka ye moto bolukaki ye aleki bango nyonso ye oyo moto azelisanga ye oyo moto akopesa bolingo ye ya kobokola na ye bana ye oyo moto ya baprincipe ye oyo motema elingi. Aza wapi ye oyo liboso na nga aleki bango nyonso ye.
Motema na ngai etondi na bolingo mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai présente babilembo bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na ngai ata misolo ezomonana te. Na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka acquittement. Oh, surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris. Aza bolingo ya motema na ngai, alongoli soni na ngai, yemba na ngai. Bolingo ya motema, yemba na ngai. Donne-moi une seule raison ekotinda nga natika Yesu. Libala naza nango, yebi yango bien eza mpona Yesu. Oyebi yango bien eza mpona Yesu. Yango nakotingama Yesu, nakotingama ye. Kopekisa te mpona kondima te o. Motema na ngai etondi na bolingo ya mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai présente babilembo bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga ata misolo ezomonana te o. Na Kongo nazelaki na asiste na lapidation nzoka acquittement. Jésus m'a surpris.
Unaruhusiwa kucheza hapo ulipo, hata kama tuko chini ya itifaki, ila itifaki haimkatazi mtu kucheza mziki wa Yesu. Leo ni siku ya furaha, lazima tufurahi.
Alors que j'étais pécheur, tu es mort sur
Fursa hii kusema jambo moja, tangazo lililotolewa halikukataza kufurahi hapo ulipo, maana watu tumepoa sana. Tuchangamke, leo ni siku ya furaha, ndoa ni jambo la heri, kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufurahi, sawa? Kwa hiyo usikatishwe tamaa na maneno, hakikisha unakaa kwenye itifaki
Pamoja na wachungaji. Huu ni wasaa mzuri wa kuwasogeza maharusi wetu ndani ya ukumbi wetu. Kwa hiyo pindi watakapoingia, nitaomba wote tuwe wima na tuoneshe hali ya kushangilia na kufurahi jamani. Naomba kamati ya maandalizi wawekeni maharusi wetu tayari kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi. Kuna ceremony ambazo zitakuwepo ambazo zitafanyika. Kwa hiyo leo ni siku yao, lazima tuwape time ya kuweza kuenjoy kabisa, maana haitakuja kuwa siku nyingine kama ya leo kwenye maisha yao yote. Kwa hiyo ni vyema waitumie vizuri siku ya leo. Kamati ya maandalizi, wekeni maharusi tayari jamani.
Bato ya mokili bazokomprendre te, baluka kokombattre yango, natikala na soni na bima vainqueur. Nayoki mongongo euti na lola, elobelinga eza saison na nga. Elekelanga ntango na meritaki te.
Ili kwanza tuweze kuwaingiza bwana na bi harusi wetu.
Blaza.
Dakika chache tu za kuwapatia heshima yao.
Wanaja.
Ameenda
Kishe kwanza.
Ni kijana mmoja matata sana, ana mapigo ya kila aina. Kwa hiyo karibu bwana na bibi harusi wetu wa siku ya leo, DJ. Yes. Karibu ukumbi tuwe wima. Bibi na bwana harusi. Bado vigelegele hatujavisikia. Wapi vigelegele? Bado sijasikia. Yes. Bado vigelegele jamani. Yes, sir. Yes, sir. Angalia sasa pesa ya kuwekwa. Yes. Now, ni siku yenye historia kabambe katika maisha ya jamaa. Aha. Jamani, wapi vigelegele?
Sana. Wapi vigelegele? Asante sana. Asante sana. Niombe watu wote ndani ya ukumbi tukae chini. Niombe watu ndani ya ukumbi tukae chini. Lakini warembo wetu wanabaki wima. Bwana na bi harusi wanabaki wima. Asante sana. DJ. Niombe ukumbi tukae chini, lakini bwana na bi harusi wanabaki wima. Niombe watu wenye simu zao jamani, tukae kwanza chini. Madesa hao jamani, sijui wametokea wapi vijana hawa. Basi tuwapongeze basi hata kwa vigelegele madesa wetu. Bado sijasikia. Wapi vigelegele?
Baba ndio nichukulie beje. Kule.
Yes. Wapi vigelegele jamani, tuwapongeze watoto. Bado sijasikia. Wapi vigelegele? Aha. Remonte la musique. Yes. Kama nilivyosema, ukumbi tukae chini. Wapo tu bibi na bwana harusi wetu. Yes. Ndio mwanzo wa kipindi kingine. Yes. Yes. Wana viva ndani ya Yesu, eh? Viva. Yes, sir. Jamani, tuwapongeze kwa makofi madesa wetu. Bado sijasikia, wapi vigelegele? Washasela ilete. Washasela ilete. Inobaya kapolo dongeta bi. Maeksi mpo. Jamani, inaumiza haijaumiza? Inapendeza haijapendeza? Asante sana. Basi niombe kwa namna pekee sana protocol number 1 kutoka South Africa aweze kuwatuliza watu wao chini. Wamesafiri kutoka sehemu ya mbali sana, wamechoka.
Licha ya kwamba misukosuko bwana makazi kukataa wasiingie, lakini walipambana kihivyo. Kwa mtatuia radhi kwa wenyewe kufika nyuma. Kwa hiyo karibu protocol number 1 kuwaweka chini bwana na bi harusi wetu pamoja na washenga wao. Karibu. Jamani, tuwapongeze basi hata kwa makofi. Bado sijasikia watu wengine wamenuna. Basi tuwapongeze hata kwa makofi. Asante sana. Lazima tutofautishe sehemu. Kuna watu wengine wapo kimya, utafikiri wapo msibani. Hapa tupo kwenye sherehe, lazima tuchangamke. Yes, sijui kama wamenuna. Mko ma ex eza? Mko ma ex? Nauliza, mko ma ex wao? Mbona mnanuna nuna jamani? Wapi vigelegele? Asante sana. Lazima tufurahi na tuenjoy pamoja. Ni siku muhimu sana kwao. Basi kwa kutokupoteza muda, nimwalike mwenyekiti wa aiza mchungaji wa kanisa letu hili aweze kutufungulia rasmi tukio letu hili kwa maombi. Lazima tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Niombe DJ tuandalie mic, mpatie mchungaji kwa ajili ya maombi. Nitaomba ukimya jamani, niombe ukimya. Lazima tumkaribishe Mungu mahali hapa. Karibu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Ni kweli ni siku njema, siku ya historia ambayo mwanadamu akiifikia hataiona tena, kwa sababu itakuwa imepita. Elohim, tuko mbele zako, tunahitaji adhuhuri ya leo uonekane katika ukumbi huu. Roho Mtakatifu atamie ukumbi huu na baraka zako zimiminike kwa vijana waliotenda tendo.
Amen.
Ninahitaji kuona mkono wako, baraka zako ziwazunguke, neema yako iwafiche, upendo wako wazunguke. Ninaomba nikishukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana. Basi nimkaribishe mwenyekiti wa kundi la Victorious akaribia hapo mbele. Lazima ndani ya ukumbi tutambuane, aweze kutambulisha baadhi ya wageni ambao tunao ndani ya ukumbi, tuweze kujua huyu ni nani, ametokea wapi. Karibu mwenyekiti wa kundi ya Victorious. Karibu kwa kutambulisha baadhi ya wageni ambao tunao ndani ya ukumbi. Ni muhimu watu kufahamiana, tusijiulize maswali yule ni nani, ametokea wapi, lakini ni vizuri watu wakifahamiana. Karibu jamani, anapofika kiongozi wa kundi la Victorious tumpongeze basi hata kwa makofi. Bado sijasikia, tumpongeze mwenyekiti na kiongozi kwa makofi. Asante sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, makofi mengi na vigeregere kwa ajili ya siku ya leo. Sawa. Mimi niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Wakati Hussein, kikamilifu kabisa. Nimesimama hapa kumwakilisha mwenyekiti kwenye kamati ya maandalizi au kwenye kundi la Victorious. Mimi ni katibu, pia ni msemaji wa kundi. Kwa hiyo nimesimama hapa kumwakilisha mwenyekiti. Amena. Bila kupoteza muda, kwa heshima na taazima niweze kutambua uwepo wa baba mzaa chema na mama mzaa chema upande wa bwana harusi. Naomba wasimame wapunge mkono na makofi mengi sana huko wanaposimama.
Asante sana.
Makofi ya kutosha
Hao ndio wasababishi wa tukio la siku ya leo. Asante sana.
jamani, makofi ya kutosha. Mna wivu? Kwa heshima kubwa pia Na taazima niweze kumtambua au kuwatambua wazazi au wazazi wa Zachema upande wa biharusi. Tunaomba msimame muweze kupunga mkono. Makofi mengi, makofi mengi, makofi ya kutosha.
Tuwapongeze kwa makofi.
Makofi mengi sana. Asante.
Yes.
Asante sana. Kwa heshima kubwa pia na taazima niweze kutambua uwepo wa mchungaji wa bwana harusi. Mchungaji wake naomba asimame apunge mkono. Makofi mengi kwa mchungaji wetu.
Jamani, makofi. Asante sana.
Kwa heshima kubwa niweze kutambua uwepo wa mchungaji wa bi harusi aweze kusimama na kupunga mkono kama yupo. Makofi mengi sana. Bila kuwasahau watu mbalimbali, wageni waalikwa, pia niweze kutambua uwepo wenu na muweze kujipongeza kwa hili.
Jamani, tupongezeni wenyewe waalikwa wetu.
Tujipongeze jamani.
Yes.
Sawa. Najua ndoa ni jambo la heri sana na si kila mtu alibahatika kulifikia hilo swala.
Yes.
Ni wachache sana. Najua wengi wanarendeza, wengi tunachukua kwa mimba and wengi tunakuwa na taratibu zingine tunazozifanya kwa ajili ya kuoa, lakini sio ndoa ya kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza vijana wetu wawili hawa, Justin pamoja na Anna. Hongereni sana. Kamati ya Victorious inawatakia kila la heri kwenye maisha yenu ya ndoa na Mungu aweze kuwabariki. Amen.
Amen.
Bila kupoteza muda, sisi tunaitwa The Victorious Group.
Victorious Group.
Mpaka hapa tumesimama ni mwaka wa 7 toka kuanzilishwa kwa kundi hili.
Jamani, tuwapongeze kwanza kwa makofi. Miaka 7 kundi linadumu hapa kambini, sio kazi rahisi. Tuwapongeze tena kwa makofi.
Kwa dakika 1.5 niweze kuwapa malengo ya kundi letu. Kundi lilianzishwa mwaka 2018 chini ya mwenyekiti DJ Ombe, sema ayupo kwa sasa hivi, likiwa na lengo moja tu, kuwasaidia wajane wasiojiweza na mayatima. Sasa kwa hivyo huwa tunafanya sherehe mbalimbali kwa ajili ya kupata chochote kitu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kama hao. Nikipenda kukumbusha kwamba sherehe hizo pia mwaka huu tunazo, mara nyingi tunazifanya tarehe 26 mwezi wa 12. Hiyo tunaita ni Courting Day. Ujumbe ni kwamba tuwasaidie watu wenye uhitaji maalum. Kila mtu anaweza kuwa sio mjiweza, lakini tumetofautiana kwenye tabaka mbalimbali. Sawa, kuna mtu hajiwezi wa kupata milioni 10, lakini kuna mtu hajiwezi wa kupata 10,000. Kwa hiyo yule wa milioni 10 lazima msaidie wa 10,000. Amen. Ha?
Amen.
Neno letu ni kwamba tunashukuru wote ambao wameshirikiana nasi toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia kulikamilisha hili swala. Tunasema asante kubwa na Mungu awabariki, maana sisi hatuwezi kuwalipa. Asante sana. Amen.
Jamani, tumpongeze mwenyekiti kwa makofi. Bado sijasikia, tumpongeze mwenyekiti kwa makofi. Asante sana. Nitakachoomba watu wa Victorious tuandalie champagne. Watu wa Victorious tuandalie champagne. Na niombe DJ ule wimbo maalum kwa ajili ya kuleta champagne hapa mbele uandaliwe. Lakini itapendeza iwapo vijana wetu ambao ni madancers as a groupe d'honneur watateremka ili waje wapande na champagne yetu huku wakicheza. Itapendeza zaidi. Kwa niombe watu wa Victorious tuandalie champagne chap chap. Muda ndio huu. Andaa champagne, lakini niombe groupe d'honneur tuteremke tu taratibu ili tuje tunacheza na kinywaji chetu hichi maalum kwa ajili ya siku ya leo. Walioandaliwa kwa ajili ya champagne wawe tayari. Lakini pia DJ, hatutakiwi kuwa kimya ndani ya ukumbi. DJ, leo ni siku ya furaha, tuko msibani. Yes. Yes. DJ. Mama Nangaye. DJ.
Yes. Jamani, wapi vigelegele? Sitasikia. Watu wa champagne karibuni. Aha. Yes sir. Jamani, walioleta champagne ndio balaa. Jamani, wapi makofi? Wapi vigelegele? Aha. Yes sir. Yes. Ni vijana moja matata sana wataka kufungulia champagne. Ufunguzi wa champagne unaashiria baadhi ya vitu. Champagne inakwenda kufunguliwa. Jamani, tuwapongeze matata kwa makofi. Wapi vigelegele? Aha. Ah.
Piga piga picha hapo, piga wote kwa jumla. Wote nishapiga baba. Piga piga.
Yes sir. Wapi makofi? Jamani, niombe protocol number 1 atusimamishie. Ya kwanza imekwenda kulipuka. Niombe watu wenye simu zao kaeni chini. Watu wana haki ya kuona vinavyopitikana kule nyuma. Jamani, champagne ya pili inakwenda kufunguliwa. Wapi vigelegele? Yes sir. Niombe watu wenye simu zao kaeni chini ili wengine walioko nyuma wapate kuona. Yes sir. Mama Nangai. Wapi vigelegele? Bado sijasikia. Asante sana DJ. Asante sana. Jamani, tuwapongeze kwa makofi.
Ni muda mzuri wa kumkaribisha protocol number 1 aweze kuwasimamisha bwana na bi harusi wetu ili waweze kutumia kinywaji kilichopo mbele yao. Niombe watu wa Victoria samani, kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Niombe mtuletee nacho huku mbele. Wana wakati, ndugu wakati, niombe Mrs. SP waweze kutuletea chombo ambacho tulikiomba hapa mbele. Nitaomba tafadhalini sana watu wenye simu zao, watu wenye simu tulieni na simu zenu, walio wana haki ya kuona kinachoendelea. Yes, niombe protocol number 1. Aha, ndio nakupenda mwali wewe. Yes. Aha. Kuti wewe, lulu wewe.